Director of organization, mimi ndio nilitafuta huyo kijana kiwa mdogo, kozi sisi zote ni watu wa area hii. Huyo amekuwa mdogo, nikimuona akivaa kinyasa bila shati, huyo mheshimiwa nikimuona area hii, kozi yeye alikuwa hapa na mimi nilikuwa hapa nyuma katika area hii. We grew up here. Na huyo Aladwa kazi yake ilikuwa ni kusensitize mambo ya Labor Day kama leo. Kaenda kule Amerikani, nilitumwa. Nilipotoka huko kwa nimeomba kombi na gari moja ndogo katika ile mikutano nilikuwa nimetumwa na marehemu Mheshimiwa Joseph Joli Mugala aliyekuwa kiongozi wakati huo, na tukapata gari ya kombi na tukampa Aladwa. Sasa wakati huo ulikuwa ni kutembea, ilikuwa na public address system kuambia watu msikose kwenda St. Stephen's Church, msikose siku ya Labor Day kuhudhuria. Na wakati huo we used to put placards, na pia kulikuwa na Labor Day if dance. Hiyo tulipiga marufuku, tukasema hapana, hatuwezi kuwa tunaenda mbele tena tuwe tunarudi nyuma tukiwa tunamuelewa Mwenyezi Mungu. Mambo ya dance tulikata samani, bugi nini, ilikwisha na wakati wake. Tuko ndani ya maisha mpya. Aladwa alifanya kazi ngumu sana kwa sisi wakati kama wa leo. Little did I know atakuwa kansela, atakuwa meya na atakuwa mbunge wa area hii wa muda mrefu. Hata mimi nikajaribu mwaka wa 92 kuwa mbunge kule nyumbani, watu wakasema wewe hatukujui. Aladwa, I wish ningelisimama hapa. So Aladwa kwanza ulipokuwa meya Aladwa, nilikuwa nakuja na hii njia, na Aladwa hukukuwa na pesa kama zile magovernors wako nazo sasa. Naming of Nairobi streets zote, mtu aliname zile ziko industrial area, ukienda Likoni Road, Changamwe Road, wapi huku utapata kiwanda gani, hata kuweka viwanda viko kwa hiyo barabara. Hiyo kazi ilifanywa na Aladwa, na akafanya Nairobi ikawa more cleaner. Na wakati ule alitaka hiyo kiti, alikuja kwangu akaniambia, Francis, mimi nataka unisaidie kuweka makanzolas pamoja ili wanipatie support. Nilienda kwa banki na yeye my life saving nikampatia, na nikamwambia don't let me down. Vile niliuliza nyinyi mnisaidie huyu mtoto ambaye yuko kwa kiti sasa kama governor, because he grew up Nairobi hapa na watoto wangu na marafiki zangu wengine. And Aladwa, you didn't let us down. Now, if you want to be a man of fair judgment, a honest person, a critic, a person who can criticize your own work if you have not done it well, start with your own family. Our son, my son, your brother Aladwa has let us down. We must say he has let us down. Hii njia sasa huwezi kujua Bama iko wapi, huwezi kujua Church Army iko wapi, huwezi kujua hii St. Stephen's kwenda angalia hizi roundabout, huwezi kujua njia za kwenda Baha ziko namna gani, zile zilikuwa clean. Hii barabara ilikuwa inajulikana kama Donholm Road hapa. Hii ilikuwa Liverpool Road, which is Likoni Road.
Ile ingine inaenda industrial area hapo chini ilikuwa London Road, sasa ni Lusaka Road. Ukifika huko chini kulikuwa na Dagenham Road ambayo ni Dunga Road sasa. Ukienda industrial sana utapata Kingston Road, which is now Kampala Road. Na Nairobi haifai iwe chafu because of the population of the people who are paying taxes. We can organize kiosks in Nairobi. I don't want to labor too much on that because it concerns workers. And some of us who are international leaders, we have been in some other countries, we have seen how their cities are organized. Ukifika hapa unataka kuweka kitambaa kwa macho. Because I would like anybody to come and visit here. Ile nyumba ya baba yangu alitulea ndani tukakuwa bado iko hapa Mbotela. And I would like to take my friends and show them vile tulivyokuwa tunaishi hapa. Sasa utawapitishia kwa barabara gani? So hizo ni shida moja ambazo ni lazima tukubali them seriously. Coming to today's items on my agenda ni ya kwamba history tumewapa vya kutosha, na wakati hivi vijana wangu walikuwa wanatengeneza hii ndio wapatia points pia, lakini nyingi ni zile provost aliongea, waliweka hiyo history kwa ufupi, na hiyo history mtu alifanya research yake sana zamani huo, hatukukuwa na artificial intelligence utaitafuta. Alikuwa Bwana Jackton Woods ambaye yuko hapa na sisi. On 4th of May in 1886, hii ilikuwa ni strike kubwa sana kule Chicago, Haymarket. Na wale watu waliita polisi wakati wa hiyo strike ya muda mrefu walikuwa waajiri, employers. Nataka Labor Commission usikie hii sasa. Sasa ingine unasikia employer akilia Atwoli Atwoli. Employers sometimes cannot be our friends. And we are elected to correct them. And before I retire, I will correct them. And I will continue correcting them. And I have no apology to make. And if employer happens to come for my Labor Day without invitation, I will shame him. Watu walikufa kwa wingi siku hiyo. And it prompted those labor leaders who were there, there were few, particularly in the developed world, because nchi zingine zilikuwa hazijaelewa. Kukutana on 14th of June in 1889, after 3 years, kutengeneza hii siku kama ya wafanyikazi. So when an employer comes here, tunamwalika, anaongea hapa vizuri. This is our platform. Ni siku yetu ya kukumbuka kama shida tulizokuwa nazo juzi za walimu wanaongea mambo ya SHA, kama shida madaktari wetu saa zingine hupata kule mahospitalini, hakuna vifaa, watu wanakufa kwa mikono yao, na pia hawana mshahara. That is why we have Labor Day. And I want to thank the president. The president himself has declared, and indeed it is true, uchumi wetu umefanya kazi mzuri, sio vile alivyochukua. Kama sio hii shida iko huko Uarabuni, Waamerika wakiwa pamoja na Waisraeli kuchapa Iran na kuleta shida pale katika Hormuz Strait, ambapo meli haziwezi kupita na mafuta na nini, uchumi wetu ulikuwa sasa huko juu. Na ukitaka kujua uchumi wa nchi yoyote unaendelea, unaangalia vile mijengo ya nchi inaendelea, vile nchi ina. If you go to Westlands, go to our cities, go to South C, go to South B, Unaona nyumba mpya ghorofa zikikuja, unaona zile cranes mrefu zile za kuangalia mambo ya ujenzi, unajua hii nchi imeanza kupata mapato mzuri. Our economy has performed well and there is no reason why workers should be taken care of. Kuna reason. And I want to thank you people, hawa ma general secretaries wameketi hapa. Mmefanya kazi mzuri ya kureview your collective bargaining. Hata kitu ile ambayo nilikuwa nimeandika hapa baada ya kusikiza Provost, niliwacha speech yangu, ni ya kwamba I must thank you people. You have done good negotiations between you and your individual employers. You have also managed strikes. Now, Madam Helen would agree with me that we have a responsible trade union movement that can manage issues related to strikes and what have you. We have minimized through good collective bargaining, negotiations, and reaching agreements. And lastly, we have responsible judges in our employment. And what they have done very well, like Lady Justice Honorable Monica Mbaru, Honorable Justice Abuodha ambaye tuko na yeye hapa, they have done a big job. Honorable Lady Justice Wasilwa, who is not here, na wale wengine wenzetu walipata promotion kuondoka katika hiyo court. You have oriented the young judges very well and continue doing like that to understand the dynamics in industrial relations practice, so that you and us together we can be able to manage and steer ahead sound industrial relations management and hence create a good environment for our investors, for our employers, and for our government to grow economy. Because economy ikisha kuwa mzuri, ni easier kwenda kwa employer, kwenda kwa industry, na unauliza kile kitu unataka na utapata. Hata mwajiri akikuona anaanza tu kucheka. I remember at one time, me and the Sisal Employers Association, we reached an agreement of about 16% for 2 years. Employers on their own wakaenda wakakutana, wakasema hapana, hapa tungeli compensate union more than what we have given them. Wakaniita, tukasign another agreement from them on their own volition because they had done very well of 20% for 2 years. Because we had supported them to grow that particular enterprise. And here in the region, we are the only country with very, very responsible, able, eloquent trade union leaders here. Simply, all of them, we have trained you and we have exposed you. So ndio kwa sababu siku ya Labor Day inakuwa ya sisi kureflect, how have we done in our industries? Do we need something? Can we ask government to do something for us? The answer is yes. Na hiyo inatupatia nafasi ya kure-examine in those areas which zinakutana na sisi kila siku. Mambo ya uchumi, mambo ya siasa, because siasa mbaya, maisha mbaya. Lazima pia tunaangalia vile hayati mzee Moi alituambia, socially how do we relate also?
Na ujue kama una mapato, kama una mshahara mzuri, kama una nini, there is nothing like social integration, social gathering, social togetherness, or social thinking. Because poverty, as it is said, poverty anywhere constitutes danger everywhere. Umaskini sio kitu sawa, Provost. Mimi kushaona na macho yangu taabu ya umaskini hapa hapa Nairobi. Jamaa moja alikuwa na mkewe na watoto tatu, na kwa ajili kule alikokuwa anafanya kazi alisimamishwa hiyo kazi, akakaa sana kabla hajapata kibarua, akaanza kupata vibarua kidogo kidogo. Akaambia mama, mimi nataka unisaidie katika haya maisha, itakuwa ngumu hata sisi kulipa nyumba. Tangu nikuchukue kule nyumbani sijajenga nyumba, sijakuwa sawa sawa. But we must agree vile tulivyoambiwa wakati wetu wa ndoa, kwa raha, kwa shida, tutakuwa pamoja. Mimi nataka kuambia nyinyi kitu huvunja hiyo ahadi ya ndoa saa ingine ni umaskini. Basi mama pale alipokuwa anauza mboga, labda alipata mtu pale, rafiki mwingine anamwambia, mimi you are still young, you look nice, uko na watoto wangu? Akamwambia niko na watoto watatu. Akasema utanipeleka wapi na watoto wangu watatu? Akasema if you don't mind, because of your beauty and your stature, I'm prepared kukuchukua mimi. Mama akasema sasa nitafanya nini? Watoto wangu nataka waende shule, huyu bwana haleti kitu chochote. Sasa asubuhi moja saa 3 hivi, jamaa huyo anakuja na gari, anapiga honi ti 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 ti, kwa ajili huyo alimuonyesha nyumba. Mama anatoka na tumtoto, kumbe ameanza kufunga kitambo, bwana akiwa bado analala. Bwana aliposikia honi inapiga nje, pia yeye akasema acha niamuke niangalie. Mama amepanga tayari na tumtoto yake, tunafuatana naye, amechukua mfuko yake ingine kwa kichwa, ingine kwa mkono, na tumtoto tunamfuata. Kamtoto kamoja kalikuwa kanapenda baba yake sana. Kakasema, mami, tunaenda wapi na dadi bado analala? Kakapigwa kofi ta, dadi yako haleti kitu chochote, tunaingizwa kwa gari. That is why poverty anywhere constitutes danger everywhere. Hiyo inavunja uhakika na umarudufu na maagano ya ndoa. Ndio kwa sababu nchi yeyote, na ndio mimi naona saa ingine sikia provost akisema, na mimi naunga provost mkono, mambo ya affordable housing. Mimi nataka kuambia watu wa Nairobi, sisi, mimi nilikuwa mtu wa Azimio. Katika Azimio tulikuwa na affordable housing. Katika Kenya Kwanza walikuwa na affordable housing. Ruto, President Ruto has boldly, boldly come out to implement mambo ya affordable housing. He has boldly come out kuangalia mambo ya infrastructure. Hii barabara yetu iliua watu mara nyingi, Giligili wapi, for a long time. He's boldly telling you he wants to see Kenya growing very fast and developing just like Singapore. Kenyans, because you keep on always doubting. Mnasema maana nyale, mtu ina nyale, huyu mtu ataweza? Anaulizana, wanafutana nyuma, anasema huyu mtu kweli ataweza? We need a change.
That can make other people come and help us and spur economic growth. Kagame, Rwanda, he has managed. Rwanda now is a satellite in the area of smart city Kigali, very clean, huwezi kukutana na karatasi. Basi inakuja kwa time, vile basi zilikuwa zinapita hapa kwa saa, hakuna uchafu kama hii. The biggest airports ambayo inajengwa na Emirates ingelikuja hapa tukauliza 10% wakaenda Kigali. In the region in East Africa it will be in Kigali. Kama nyinyi bado mnaulizana mananyale, those are my people. Luhyas are so many. Huh? Wanasemanga we are second largest community, but I don't think sasa tuko wengi sana ukienda huko kwetu. Wanaulizana mananyale, bado mnauliza ataweza, instead of supporting and making sure there is a change. Niliona Uhuru akianzisha hii njia ya express highway, watu walikuwa wanasema hivyo, kweli ataweza? Ilipokwisha, is the only thing that you can be proud of in Nairobi. What about if we have such like 70, like Egypt, Cairo, they have 70 express highways. Kama hiyo walianza na moja ya 18 kilometers. Sisi hii yetu ni 26. We need 70 or 80 so that we can change. Tubadilishe hii nchi. We need a wonderful airport. Kianza mnasema sijui atafanya nini, sijui hii yetu. I want to tell you what. Ujinga wetu nataka kuambia. Juzi nikienda kualika president aje address sisi siku ya tarehe 1 na aongeze wafanyikazi mshahara. Tumeuliza 23% na ataongeza, na ataongeza. He has no escape route because we have worked in industries, tumefanya kazi mzuri na lazima atatupatia 23% or whatever percentage. Wakina Helen, Sister Helen Apio would have advised them from the Ministry of Labor. Ataongeza. Na akasema mzee Atwoli amekuja na ana chairman yake Reverend Joel Kandie Chebi. Siwezi kuwaona kwa pavilion. Pavilion ni pahala alikuwa ameweka State House kabla hajajenga State House mpya. My friend, ukiingia kwa ile State House mpya, mimi nilikuwa nafikiria ya Ghana. Wakati huo President Addo sasa iko Mahima akiwa huko. Nilikuwa nafikiria is the best in Africa. Now we are the people with the number one wonderful refurbished State House. We were the first people kuingia hapo kufanyia hapo mkutano ya yeye kumwalika kuja katika siku ya Labor Day. Na nyinyi mlikuwa mnasema pesa yetu, pesa yenu, hata kama angelirefurbish ingelifika kwa mifuko yenu namna gani? Ama pesa kefu, mtu unarumishira pesa kefu. Hii mtu anatumia pesa yetu vibaya. Naona ujinga wetu. Sasa any president visiting Kenya ingie hapo, atajua hii nchi ina responsible president. Watu wa World Bank and IMF wakikuja na tunataka pesa na waingie hapo, wataona hao ukiwapatia pesa they can pay back. Ukienda kuuliza kwa banki deni, na wewe koti yako haijaona laundry, viatu yako ni vumbi, mwenyewe unaangalia uso kama mtu hujakunywa chai, ni manager gani wa banki atakupatia pesa? So this is how things are done. Na nafikiri because of exposure of this young man, some of the things that we didn't see that they matter, he's doing it. That old State House had no any lift. Ukitaka kwenda huko juu first floor mpaka utembee kwa stairs. Sasa it has a lift. Mnaita coat of arms katika zile mikeka zake ni za hali ya juu. Nikaambia Reverend, hapa sio State House tulipokuwa tunajua tukiwa na Moi. It's a different place.
So there must be changes in life, and changes must be accepted. And even in your own life, you must think about changes. That is why you have kept me here and now, because I talk about changes. We must change. Huh? And I'm praying amalize hii train, hii line ya train kupitia Bomet, kuingia Kisumu, kwenda Western, kupita hivyo mpaka Malaba. Niko hapa na General Secretary wa Railways Union mpya mgeni Eric. Eric, simama. Wapi Eric? Ama is here? Alikuwa hapa nafikiri labda ametoka. Ukienda na hiyo SGR upate nafasi, hata ukiingia it doesn't matter ni class gani, ile premium hata Ulaya hakuna. Ukiingia hiyo ukienda Mombasa, unafika Mombasa ukitaka hii gari ingelikuwa inaendelea sana. Hii itafanya safari za walio wengi wanaoenda pande hii iwe rahisi. Wengi ambao wanapata ndege wanataka nini, hakutakuwa na watu kwenda na ndege ama barabara ambazo ziko congested, ingawa pia barabara inatengenezwa. That is the development this country requires. Ukiingia nchi ya Japan ama China ama Asia, they resolve to develop, kuchange their country. Walisema ni lazima tubadilishe. Wakaanza na Japan, wakakuja huko Singapore, Malaysia, South Korea, saa hii wako katika Indonesia, Bali and Jakarta. Changing. China is a different place. Ingia Guangzhou. And remember, the first Chinese kuona lift ilikuwa na hapa Nairobi. When the ambassador alipeleka makaratasi yake kwa mzee Jomo Kenyatta katika the old Jogoo House, ilikuwa inaitwa Government Secretariat, something like that. Ndio Mchina wa kwanza aliona lift. Sasa lift zote duniani zinatengenezwa na Chinese, including the tallest building in Nairobi, ile inaandikwa hapo Milimani 88, ambayo itakuwa na almost 50 stories kwenda juu. Chinese ndio wameweka lift, Chinese ndio wamejenga. So people sit down and resolve we must change. And here we have no escape route, we must change. Mimi Aladwa saa ingine nasikia ingawa tumeambiwa mambo ya siasa katika kanisa si sawa, lakini kweli ingawa hao pia wanaongea hiyo katika kanisa, lakini sisi we are a pressure group. We fought for independence of this country. We used to speak when everybody was in detention. We were at Kiburi House. That is where Tom Mboya came from. And that is what constituted later to become Lancaster House representatives from Kenyan politicians. They came from working men and women of Kenya. Our people are the first people to go to jail. The leaders, Samson Kubai, the rest. I can't name them, so many of them. We know them, who went to jail because of agitation. Baadaye later, those who followed because they did not see the change they were fighting for, Kina Ochondo Guy Makanyengo, they went in. They were detained. People were detained. Martin Shikuku, who was the deputy secretary of Petroleum Workers Union, they were detained. And so many others. So tukiongea, tunaongea tukijua where we are coming from and where we are going. And young trade unionists, young leaders, you need to read history of this country. Africa, Asia, and Latin America, they were freed by workers. They got their independence through the agitation of working men and women in those countries. And we cannot abandon agitation. Agitation is our background. Our mandate is to agitate. Chances on. We must talk. The current leaders, they don't tackle issues. They are on personalities. Ukiwasikiza kwa radio. So how do you want to lead this country if you are on personalities?
Oh, huyu ni mzee sana. Oh, huyu Atwoli hawezi, ama huyu so and so, ama huyu mwanasiasa huyu yuko namna hii, ama yeye hawezi, ama alifanya nini hii, sijui alipatikana wapi. Let's talk about issues. And that is our culture and traditions that makes us to be patriotic Kenyans. Patriotism is related, twinned to culture and tradition. Niko kwa ofisi yangu na kijana anaitwa Barasa. Barasa kwa Kibaluya ni mtoto ambaye anakuwa named baba yake akitoka kwa mkutano. Narula mwi Barasa wa chief or kule kwa assistant chief. Na hizo barasas watu wanaongea mambo ya issues. Ikifika kwa family sasa watu wanaanza kuongea mambo ya personalities the family. Na ukiona watu wa family moja wamekutana na wanatoka kwa hiyo mkutano wakicheka, wamefurahi, wamedanganyana. Because every family it has problems. Hizi families, hakuna family haina problem. Sijui mtoto wa nani, mwana wa manyiro no mwana wa mwana wa banda sio kumunu ule mkhasi huyo anajua ni huyu bibi ya ndugu yake, tena huyu mwingine anaenda kunyang'anya yeye bibi yake. Those are family issues sasa. That is where personality issues are discussed. But from barazas of chief, assistant chief, mikutano ya mheshimiwa mbunge, mheshimiwa deputy governor, kule kwa parliament yenu, you discuss issues, you discuss plans of the area, you talk about your tradition, your culture, patriotic, you show some patriotism. Can talk and talk and talk on those issues. We are deviating, and therefore we might not. Mtu anakuambia, oh, sisi tutasimama hivi, please, please, muache hiyo mambo. We are one nation. Sisi ni kabila moja. Mimi niko na kijana yangu hapa, amongst wamama kwa boma yetu, wale waliletwa na vijana wangu. Yule mama yangu anapenda, bibi yangu anapenda sana. Ni huyu kijana yuko hapa, bibi yake ni Mkikuyu. Yeye ndio number one kwa familia ya mama ambayo tulileta kwa familia yetu, kwa kazi ya jikoni, kwa kila kitu kumsaidia mama. Naona mambo ya ukabila vile ni mbaya. Kama huyu kijana angelileta hiyo msichana, tukae na wale wetu ambao tuko nao, niko na Wajaluo na Wabaluya wenzangu ambao saa ingine wana engage mama tu kwa stories na saa ingine jikoni hawaingii. I was very happy yesterday that I had no time to attend harusi ya mtoto wa Mudavadi, lakini amechukua mtoto kutoka Central. That is how we want to live. Na tukitaka kuishi hivyo ni lazima pia we tone down hate, because politics hii mnasikia is politics of hate. Fulani alinyang'anya kiti, nitumie watu yangu nimpunish. Na hizo rhetoric, if you are not careful, after elections can turn this country into something that you have never seen. I'm warning you. I'm warning you. Sisi tuko na katiba. Tukimchagua president, and we have now a tradition, give him 10 years, ataenda tena mwingine atakuja. Hawa Waluya mnajua, lado wewe hujajua, wengi ndio walikuwa wapishi hapa kwa wazungu Westlands, ndio kwa sababu natafuta viti huko. When we were growing here, wewe unajua. Na walikuwa wapishi wa wazungu. Hawa wazungu walikuwa wanaletwa na serikali ya Uingereza. Na after 3 years anakuwa recalled, mzungu mwingine anakuja.
Sasa Mluya angelikuja kutembelea sisi watu tulikuwa wa Eastlands huku, because huku Eastlands wengi walikuwa wafanyikazi wa makampani, government, railways, posta siku hizo and other parastatal East African Community, which was High Commissioner before it became East African Community. Anakuambia bwana, Ndanyolo mzungu mbi, nilipata mzungu mbaya. Naye mwingine anamconsole, wewe vumilia tu, mzungu mwingine ataku. Because it is after 3 years and another mzungu will come. So what we are saying, our presidents, katiba yetu inawapa 10 years. 2007, when we tried to say Kibaki awache, tulipoteza maisha ya watu. He had to finish his 10 years. Na nyinyi mnajua, shop steward wangu katika Naivasha alilia kwa simu akiuawa, mimi nikiona hivyo I could not help him. We don't want to go there again. Kama tungelisema Kibaki amalize miaka yake 10, watu wale tulipoteza 2007 hatungelipoteza. I'm standing before you now. Mimi niliona